Kamati hiyo ya wanachama 7 imetangazwa mapema hii leo ikitarajiwa kuendesha shughuli za kuandaa vikao vya bunge la wananchi. Ni vikao vinavyotarajiwa kujadili mageuzi yanayopendekezwa na muungano huo wa NASA.
The motion that we gave to the assemblies, we cannot here in Nairobi again transform ourselves into an organ that will again decide for the people. The people, right from the grassroots, and then going to be given an opportunity to speak to the agenda and decide what would be the best way forward on issues of self-determination.
Saba hawa ikiwa ni pamoja na David Ndii akiwa mwenyekiti, Judy Sijeni, Oduor Ong'wen na Dr. Mutaha Kangu. NASA ikidai kwamba kucheleweshwa kwa vikao hivyo kumetokana na uamuzi wa mahakama, lakini kuutaja uamuzi huo kuwa kinyume cha sheria. Tayari mahakama kuu imezitaja hoja hizo zinazojadiliwa na mabunge ya kaunti kuwa kinyume cha sheria.
There has been a delay, a serious delay, because of the court orders that were issued at Kitui, although they are not within the law, and we don't want to go into details on that. So the ruling came out, it has been served in almost every county. The delay has been caused, but the move is there and the debate is going on. The remaining one will pass them.
Kufikia sasa mabunge ya kaunti zaidi ya 7 yamepitisha hoja hiyo ya NASA. Macharia Gachuru, Citizen Weekendi.